Shukrani wanademokrasia wenzangu, shukrani wa Marekani wenzangu, asanteni sana. Asante nyote, asante sana. Wow. Kuna nguvu nyingi katika chumba hiki, kama ilivyo kote nchini. Kitu fulani kinatokea Marekani, unaweza kuhisi kitu ambacho tumefanya kazi kwa muda mrefu na kuweza kukiota. Kwanza kabisa, hebu tumsifu Rais Biden. Yeye amekuwa bingwa wa demokrasia nyumbani na nje ya nchi. Amerejesha heshima, adabu na imani ndani ya Ikulu na amefundisha maana ya kuwa patriot wa kweli kabisa. Asante Joe Biden kwa huduma ya uongozi wako wa maisha. Na sasa tunaandika tena sura mpya katika hadithi ya Marekani. Unajua, mama yangu Dorothy alizaliwa hapa hapa Chicago kabla ya wanawake kuwa na haki ya kupiga kura. Hali hiyo ilibadilika miaka 104 iliyopita. Fikiria kuhusu hilo. Tennessee ilikuwa jimbo la mwisho kupitisha marekebisho ya 19 kwa katiba. Bunge la jimbo lilikuwa limekwama mpaka mama wa bunge mmoja mjane ambaye alisoma magazeti matatu kwa siku alipomtumia barua mwanaye. Alikuwa na maneno haya ya kusema. Mama yule alisema hivi: hatutaki kucheleweshwa tena, tupe kura. Na tangu siku hiyo kila kizazi kimebeba mwenge mbele. Mnamo mwaka 1972 Congresswoman jasiri mweusi aitwaye Charles Chisholm, yeye aligombea urais na uamuzi wake ulifanya mimi na mamilioni wengine kuwa na ndoto kubwa zaidi. Si tu kwa sababu nani alikuwa, bali kwa sababu ya nani alimpigania. Wazazi wanaofanya kazi, watoto masikini, wale wa mwisho wa chini kabisa na waliopotea, aliweza kuwapigania. Mnamo mwaka 1984 nilileta binti yangu kumwona, anaitwa Geraldine Ferraro, mwanamke wa kwanza kupendekezwa kuwa makamu wa rais. Kama tunaweza kufanya hili, basi tunaweza kufanya chochote. Halafu mwaka 2016 ilikuwa heshima kubwa maishani mwangu kukubali uteuzi wa chama chetu kwa urais, na karibu wa Marekani milioni 66 walipiga kura kwa ajili ya siku zijazo ambapo hakuna mipaka kwenye ndoto zetu. Baada ya hapo tulikataa kukata tamaa kuhusu Marekani. Mamilioni waliopinga maandamano, wengi waligombea nyadhifa. Tulielekeza macho yetu kwa siku zijazo. Sasa marafiki zangu, siku zijazo zimefika. Ningependa mama yangu na mama wa Kamala waweze kutuona, watuambie tuendelee mbele. Shulei na Jerry wangeniambia tuendelee. Wanawake wanaopigania huduma za afya na uzazi tuwaambie tuendelee mbele. Familia zinazojenga maisha bora, wazazi tunaohitaji kuhudumia watoto wetu, vijana wanaopambana kulipa kodi nyumbani mwao, wote wanatakiwa wafahamu inabidi tuelekee mbele. Hivyo kwa imani katika kila mmoja wetu na furaha mioyoni mwetu, ebu tumtume Kamala Harris na Tim Walz hadi Ikulu. Unajua, hadithi ya maisha yangu na historia ya nchi yetu ni kwamba maendeleo yanawezekana, lakini sio dhamana. Tunapaswa kupigania hayo na kamwe tusikate tamaa. Daima kuna uchaguzi. Je, tunasonga mbele au kurudi nyuma? Je, tutakuja pamoja kama sisi watu au kugawanyika katika sisi dhidi yao? Hiyo ndiyo chaguo tulilokubaliana nalo katika uchaguzi huu. Kamala ana tabia, uzoefu na maono ya kutuongoza mbele. Ninajua moyo wake na uaminifu wake. Sote tulianza kama mawakili vijana, tukisaidia watoto waliokumbwa na unyanyasaji na kupuuziwa mbali. Aina hiyo ya kazi hubadilisha mtu. Watoto hao wanakaa nawe, wanaishi na wewe na unakuwa na moyo wao. Kamala anabeba matumaini ya kila mtoto aliyetetea, kila familia aliyoweza kuisaidia, kila jamii aliyoihudumia. Hivyo kama rais atakuwa daima na sisi na atakuwa mpiganaji kwa ajili yetu. Atapigania kupunguza gharama kwa familia zilizofanya kazi kwa bidii, kufungua milango kwa ajira zenye malipo mazuri, na ndio atarejesha haki na kuweza kufanyiwa mambo makubwa ya kitaifa. Kama mshtaki, Kamala alifunga wahalifu na wauzaji wa dawa za kulevya. Hatapumzika kamwe katika kulinda uhuru wetu na usalama wetu. Donald Trump Alilala usingizi wakati wa kesi yake mwenyewe, na alipoamka alifanya historia yake mwenyewe kuwa mtu wa kwanza kugombea urais akiwa na hatia za jinai 34. Kama makamu wa rais, Kamala alikalia kwenye chumba cha hali ya hewa na kusimamia maadili ya Marekani. Ninajua kinachohitajika. Naweza kukuambia kama kamanda mkuu, Kamala ana ridhaa ya jeshi letu na wanajeshi wetu wa zamani. Anaheshimu wapokeaji medali ya heshima. Hatatuma barua za upendo kwa watawala wa kimila. Atatetea demokrasia na katiba yetu na atakuwa mtetezi wa Marekani dhidi ya maadui wa kigeni na wa ndani. Fikiria kuhusu hilo. Katiba inasema wazi juu ya rais na kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezeka na zinatendwa kwa uaminifu. Hayo yote maneno ya waasisi wetu. Angalia tu wagombeaji. Kent anajali watoto na familia, anajali Marekani. Donald anajali kuhusu yeye mwenyewe. Siku yake ya kwanza kortini, Kamala alisema maneno matano ambayo bado yanaiongoza. Kamala Harris kwa watu, hiyo ni kitu ambacho Donald Trump hatakielewa kamwe. Hivyo si ajabu kwamba anadanganya kuhusu rekodi ya Kamala. Anakejeli jina lake na kicheko chake kinavyoonekana kuwa cha kawaida, lakini tunamfanya akimbie sasa. Hivyo haijalishi maoni yanavyosema, hatuwezi kupunguza kasi. Hatufai kushawishika na nadharia za njama za kijinga. Tunapaswa kupigania ukweli, tunapaswa kumpigania Kamala kama yeye anavyotupigania sisi, kwa sababu unajua bado inahitaji kijiji kutunza familia, kuponya nchi na kushinda kampeni. Na Marekani inahitaji kila mmoja wetu, nguvu zetu, talanta zetu, ndoto zetu. Hatuchagui rais tu, bali tunainua taifa letu. Tunafungua ahadi ya Marekani kwa kila mtu. Pamoja tunapasua sehemu nyingi katika kile kilicho juu zaidi cha kioo kigumu. Na usiku huu tuko karibu kabisa kupenya kwa mara ya mwisho. Ningependa kuambia ninachokiona kupitia vipande vyote vya kioo hicho na kwa nini ni muhimu kwa kila mmoja wetu. Ninachokiona ni uhuru. Uhuru wa kufanya maamuzi yetu wenyewe kuhusu afya zetu, maisha yetu, mapenzi yetu, familia yetu, uhuru wa kufanya kazi kwa heshima na kufanikiwa, kuabudu kama tunavyotaka na kutoshiriki, kusema mawazo yetu kwa uhuru na kwa ukweli. Ninachoona ni uhuru kutoka kwa hofu na vitisho, kutoka kwa ghasia na ukosefu wa haki, kutoka kwenye machafuko na ufisadi. Ninachoona ni uhuru wa kutazama watoto wetu machoni na kusema katika Marekani unaweza kufika mbali jinsi kazi yako ngumu na kipaji chako vitakapokufikisha na kukuimarisha. Na unajua nini? Upande wa pili wa kile kioo kigumu ni Kamala Harris akipiga mkono wa kula kiapo cha kuingia madarakani na kuwa rais wetu wa 47 wa Marekani. Kwa sababu marafiki zangu, wakati kizuizi kimeporomoka kwa umoja wetu, kinaporomoka na kufungua njia kwa sisi wote. Hivyo kwa siku 78 zijazo, tunahitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi kuliko tulivyowahi kufanya. Tunahitaji kupinga hatari zinazowekwa na Trump na washirika wake kwa utawala wa sheria na mtindo wetu wa maisha. Usijidanganye au kupuuzia. Zungumza na marafiki na majirani, jitolee kuwa shujaa wa ukweli na kwa nchi tunayoipenda sote. Ningependa wajukuu wangu na wajukuu wako pia wajue nilikuwa hapa katika wakati huu, kwamba tulikuwa hapa na kwamba tulikuwa na Kamala Harris kila hatua na njia. Huu ni wakati wetu Marekani. Huu ni wakati wetu kusimama. Huu ni wakati wetu kupenya siku zote zijazo. Siku zijazo ziko hapa, ziko katika mikono yetu. Hebu tuendelee nayo. Hillary Clinton alitoa ujumbe wa mfano na wenye kuhamasisha kwa umati ulio na matumaini kwamba sasa wanakaribia ushindi kwa mgombea wao Kamala Harris Na hiyo ni hasa kile ambacho Hillary Clinton alikuwa akiwaambia na walipenda sana. Kwa ambaye anajiuliza uchaguzi wa Marekani kwa sasa, hali jinsi ambavyo ilivyo, kampeni za uchaguzi zinazidi kuimarika, huku wagombea wakifanya mikutano, mahojiano na matangazo ya kisiasa ili kuwashawishi wapiga kura. Hali ya kampeni inaendelea kubadilika kadri uchaguzi unavyokaribia, na wagombea wanahitaji kuonyesha sera zao na kujibu maswali kwa wapiga kura.